Watoto wangu nilizaa mapacha na jinsia mbili. Sasa sina nguvu ya kuwatibisha watoto wangu.
Ni jambo la kuvimba na tumbo ya ndani kabisa, yaani linavimba halafu anakuwa wanajikunja hivi na kulia.
Nadhani kila mtu ana sehemu moja. Sasa kwa jamii, kwa kweli inashangaza kuona kitu cha namna hiyo.
Watanzania kwa ujumla na serikali inisaidie.
Ni watoto mapacha Kulwa na Doto kutoka katika mji wa Namanyere wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, ambao wote wamezaliwa wakiwa na jinsi mbili ya kike na kiume. Watoto hao wanaonekana kukosa furaha siku hadi siku kadri wanavyozidi kujitambua kutokana na hali yao, hali inayozua hofu kama wataendelea kukua na hali hiyo endapo juhudi za kuwatibia zitagonga mwamba. Imefunga safari hadi kijiji cha Lunyala na kukutana na baba wa watoto hao Songa Kajolejole. Imefikia hatua watoto wake wananyanyapaliwa na baadhi ya watu wanaojua hali hiyo, jambo ambalo limewaathiri kiasi cha kushindwa kuhudhuria masomo shuleni. Kajolejole na mama wa watoto hao Nyanzu Ngasa wanatoa historia ya watoto hao na hatua mbalimbali walizochukua kuhakikisha watoto wao wanapata matibabu, lakini wakieleza licha ya jitihada zote wamegonga mwamba kutokana na gharama za matibabu kuwa juu. Wanadai kwa mujibu wa madaktari, changamoto hiyo ina ufumbuzi na kuna uwezekano wa kutibiwa na kukaa kama binadamu wengine. Hivyo wanaiomba jamii, mashirika na serikali kwa ujumla kuwasaidia matibabu ya watoto wao.
Naona mimi naitwa Songa Charles Kajolejole, ni mzaliwa wa Katavi Kibaoni. Naona mimi hawa watoto walizaliwa mwaka 2013 mwezi wa 10 tarehe 1. Naona hawa watoto walizaliwa na jambo la bajiti kama kabichi. Naona walisubiriwa ndani ya mwezi mmoja kwenda kuangalia hawa watoto, wakawa kipindi wameiva wakapelekwa, ikabidi wana jinsia mbili. Nadhani huyu ni Kulwa, huyu ni Doto, wakawa na jinsia mbili mbili wote. Naona nilitembea kwenye mahospitali, nilianzia Mpanda, wakaniambia nenda Sumbawanga. Nilitoka Sumbawanga, nienda Sumbawanga, akaniambia nenda Mbeya. Naona Mbeya nilifika, wakaniambia nenda Moshi. Nilipoenda Moshi, nilipofika Mbeya nikasema mimi nauli yangu nimeishiwa, nguvu zangu nimeishiwa hapa. Ikabidi nimerudi na watoto wangu hawa. Naona nimekaa ndani ya miaka miwili ndo wana jambo hilo hilo, watoto wangu wanasumbuliwa sana sana sana, naona wasumbuliwa sana wakiwa masika, wanasumbuliwa sana na jambo hili, lakini najikongoja hivyo hivyo, nikawapeleka shule, wakaanza shule, lakini ndo wana jambo hilo hilo la jinsia mbili. Nikawa uwezekano wa kupata watibiwe sina,
Embu kwenye masika umesema wanasumbuliwa kivipi?
wanasumbuliwa na tumbo, sehemu za asili hapa inakuwa inajaa mara nyingi, ndo jambo hilo. Lakini mimi mara nyingi wanagoma hata kwenda shule, na lakini mimi nalazimisha waende shule.
Na linapokuwa limejaa huwa mnafanyaje?
Yaani nafika sehemu tu labda ikijaa kilia kilia, nafika sehemu labda tunatumia tu mambo ya kunyeshanyesha dawa ya kienyeji kidogo na ya kidaktari, ndio naona linapoa poa hivyo, lakini bado lipo. Ndio jambo wanaosumbuliwa sana hilo.
Na inapowatokea wanakuwaje? Yani hali yao inakuwaje?
Yaani linavimba halafu anakuwa wanajikunja hivi na kulia. Ndo jambo hilo, na kulia sana sana wanalia.
Na kama wazazi sasa, hiyo changamoto inapokuwa imetokea huwa mnajisikiaje kwa mfano?
Sisi wazazi tunajisikia vibaya, tunakosa tu uwezo wa kufanyaje hawa watoto, tufanyaje wapate hali ya kawaida kama watu wengine.
Okay, na baada ya kuwapeleka hospitalini waliwaambia tatizo linatibika na gharama zake zikoje?
Tulipopeleka pale nani Sumbawanga, walienda wakasema lina uwezekano wa kutibiwa, lakini uwezekano wa kutibiwa upo, lakini sasa gharama ndo ina. Wakaniambia tu ndani ya nauli, wakaniambia kama milioni 4 ndani ya nauli tu ya kuandaa.
Kwa hiyo gharama za kule mimi siwezi kuzijua.
Okay. Na mpaka sasa hivi kama wazazi, juhudi gani ambazo mmefanya labda?
Yani mpaka sasa hivi juhudi za sisi wazazi, yani tumeshasubiri tu labda serikali ikitusaidia. Juhudi za pale mimi sina. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu nitoe taarifa kwa viongozi kama hawa, wanisaidie kwa hilo.
Na toka wamezaliwa mpaka sasa hivi wana miaka mingapi na wamesumbuliwa na hilo tatizo toka wakiwa wadogo?
Yani sana sana tuseme kwanza kabla bado wananyonya ndio jambo hilo lilikuwa linasumbua sana. Lakini imefika kipindi wanakuwa limekuwa la ikiwa masika ndio inakuwa kashesi zaidi, au siku ya baridi unaona siku hiyo ni shida.
Wana miaka mingapi?
Naona tangu mwaka wa 2013 mpaka leo nitakuwa na miaka 8. Nitakuwa na miaka 8.
Okay. Sawa. Sasa shida yako ni nini hasa?
Mimi shida yangu hapo naona tu Watanzania kwa ujumla na serikali inisaidie. Inisaidie hawa watoto wakatibiwe. Inisaidie serikali na Watanzania kwa ujumla, mtu wenye huruma anaweza kunisaidia hawa watoto wakatibiwe, wawe kama watu wengine, wawe na ukamilifu kama watu wengine.
Na unahisi labda hili tatizo kama halitatibiwa kuna ndoto zinaweza zikakatishwa kwao?
Ni sana ninavyoona hata mimi. Kwa maana ikifika jambo hilo ni watoto wanakuwa kulazimisha hata kuenda shule, wakati mimi nataka wasome. Lengo langu mimi wasome kwanza. Lakini sasa inafika mwafaka mpaka unashindwa unibini nifanyaje? Yaani nashindwa kufanya hata mimi. Nje ya changamoto ya kutokana na mshipa ni jambo la kuvimba na tumbo ya ndani kabisa. Yaani tumbo anajikunja. Anajikunja. Yaani anavimba sehemu za siri na kujikunja kabisa ndani ya tumbo. Yaani mara nyingine hata na wasiwasi hata shule kama watajua kwa hali hii nashindwa hata kuelewa kabisa.
Labda uelewa wao darasani ukijaribu kufuatia maendeleo yao iko.
Nikiangalia maendeleo yao ni magumu sana, kwa maana yule mdogo wao wanaowafuatia na mwana anaenda vizuri, lakini wao ukiangalia ni vigumu. Ni vigumu.
Na unahisi labda kutofanya vizuri ni sababu
Ya jambo hilo hilo.
Naomba serikali nisaidie kuwatibisha watoto wangu wapone. Watoto wangu wanasumbuka sana, wanauma tumbo, wananyonga tumbo, wanalia pindi za masika. Sasa wananisumbua mimi mama yao. Sisi hatuna nguvu ya kuwatibisha, hatuna mali, hatuna nini. Tunaomba serikali tutibishe watoto wangu. Hata mtu yoyote tu yule anaona watoto ana huruma, anahurumia watoto, anawapatisha nani, anatoa msaada ya kuwasaidia watoto wangu wakatibishiwe, wapone, na mimi nipate raha ya watoto hata wengine.
Kwa kweli jambo la hawa watoto ni watoto wetu na sisi ni wazazi. Mimi kwa mimi upande wangu kama kiongozi nimeguswa na hilo tatizo, lakini nikaona kwa nini tusiombe msaada kama wazazi hawana uwezo wa kuweza kuwatibu wale watoto, kwa sababu lile tatizo linatibika iwapo tukiomba wadhamini wakaweza kuwashughulikia wale watoto, kwanza kwa kuwachunguza kiafya, wakabaini nini cha kufanya ili waweze kuwasaidia hao watoto ili wasikuwe na hizo jinsia zote mbili. Tunaomba serikali kwa kweli iangalie kwa upande wa pili kuweza kuwasaidia hawa watoto. Nadhani kila mtu ana sehemu moja. Sasa kwa jamii kwa kweli inashangaza kuona kitu cha namna hiyo, na inashtusha watoto wenzie, na wakishtushwa watoto wenzie kwa kweli na wenyewe wanashtuka, wanaona kama wapo tofauti, japo mwanzo waliona ni kawaida, lakini kwa sasa wameona wapo tofauti na wenzao. Kumbe kabla ya kuwaathiri kisaikolojia, inabidi serikali iingilie kati juu ya hilo swala, wajue wanawasaidia vipi hawa watoto ili wasipoteze ndoto zao za baadaye.
Kwa mara ya kwanza nilikutana na huyu kijana mwenye watoto hao mapacha Kulwa na Doto. Basi alinieleza kuhusu matatizo ya watoto wake kwamba watoto wake wana jinsia mbili, waligundulika katika wilaya Katavi. Basi alivyonieleza kwa kweli nilipata uchungu mkubwa sana, na akanieleza sehemu zote alizopita bila mafanikio, mpaka hatimaye akawa amekosa gharama za kuweza kuwatibisha hao watoto. Basi kutokana na mimi mwenyewe hali yangu ilivyo, sina kipato, nikaona kwamba ni bora nimtafute mwandishi wa habari niweze kumweleza haya matatizo, ndipo tutakapopata nini utatuzi au ufumbuzi wa hili swala. Ndipo nilipompata mwandishi wa habari nikamweleza, nilivyomweleza tukamwita huyu mzazi wa huyu mtoto na akafanya naye mahojiano. Basi kama mwananchi mwenye uchungu, nilikuwa ninaomba kwa yeyote atakayeguswa na hili swala la hawa watoto aweze kuwasaidia. Serikali pia tunaiomba iweze kumsaidia huyu mzazi, mashirika binafsi yaweze kumsaidia huyu mzazi ili hawa watoto waweze kuondokana na hili tatizo walilonalo, kwani hivi sasa hata shuleni wanakosoma wamekuwa wakinyanyaswa kutokana na hali yao ya maumbile walionayo. Pia mpaka shuleni siku zingine wanashindwa kwenda, mzazi inabidi atumie nguvu ili aweze kuwapeleka shuleni. Kwa hiyo wazazi wenzangu, Watanzania wenzangu, nilikuwa ninaomba hili swala tulibebe kama la kwetu. Ni jinsi gani huyu mzazi anavyopata uchungu, tunaomba tumsaidie ili hao watoto nao waweze kujisikia kama watoto wengine.
Pamoja na yote, bado watoto hao wanatumia njia ya kiume wanapokwenda haja ndogo. Kwa msaada na mawasiliano zaidi, wasiliana na baba wa watoto kupitia nambari 0686250258.